لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه سيدي أبا القاسم يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت فينا بالقرآن منورا. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislam wa Kinama wa Masjid An-Nabawi, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad, kwa kweli ninayo yaona mbele ya macho yangu nahisi kama nipo ndani ya ndoto. Katika area hii na mtaa huu wa Kinama ni mara ya kwanza mimi nafika, lakini maeneo mengine ya nchi yetu hii ya Burundi, Bujumbura na maeneo mengine Buyenzi, Warabuni, Rumonge, mashaallah tumeshawahi kuja, na hii ni mara yetu ya tatu tunakuja katika nchi yenu kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hii picha ambayo naiona, maana siku zote nilikuwa nikisifia Burundi, sehemu ambayo watu wanapenda muhadhara, wanakuja kwa wingi, misikiti inajaa. Nilikuwa nikisema siku zote ni Buyenzi, lakini leo nasema Kinama mmewashinda Buyenzi. Na kila Muislam atakayeshuhudia hizi picha ataona mitaa yote tuliyopita na tofauti ya mitaa hiyo na mtaa huu. Ndugu zangu, mada ambayo nimewaandalia leo nimeiandaa kwa haraka haraka Na ndio maana mnaniona nimekuja mpaka na kitabu changu kabisa, kwa sababu nilikosa muda wa kuandaa huo mada. Buyenzi leo barabara ya kwa Shekhe, barabara ya ngapi kule? Barabara ya 8 tulikuwa tuna muhadhara kina mama asubuhi mpaka dhuhuri. Alafu adhuhuri tena barabara 24 tumetoa muhadhara tena, walau sio mrefu sana. Kwa hivyo nilipomaliza kuswali salatul asri, mimi nimelala najikuta muda wa magharibi umeshaingia. Nimechoka kidogo. Lakini leo nyinyi Waislamu wa Masjid An-Nabawi mtaa huu wa Kinama, nimewaletea muhadhara wenye anwani watu wawili katika wana wa Israel waliokopeshana. Ni hadithi ya mtume wetu Muhammad aliyoipokea al-Imamu Ahmad katika musnad yake, ni mujalladi wa pili, yani juzuu ya pili, hadithi nambari 347. Ni hadithi aliyesimulia sahaba mkubwa kabisa katika masahaba wa Mtume Muhammad. Tena ni sahaba ambaye tokea amesilimu hakuwa na muda mrefu sana katika Uislamu, lakini alikuwa anaongoza kwa mapokezi ya hadithi za Mtume Muhammad. Ni sahaba anayeongoza kwa mapokezi na kwa kuhifadhi hadithi nyingi sana za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata ukiingia katika vitabu vya hadithi, ukiuliza sahaba gani amepokea hadithi nyingi kuliko wote, watakwambia ni Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Waislamu wengi bahati mbaya hatumjui kwa jina hilo, tunamjua kwa jina la Abu Huraira. Kwa hivyo ukiulizwa sahaba gani anayeongoza kwa kupokea hadithi nyingi, utasema ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Ni zaidi ya hadithi 5,000 za Mtume Muhammad alizozipokea, alizozihifadhi, alizotutunzia sisi umma wa Mtume Muhammad. Abu Huraira, ndugu zangu, ni sahaba mkubwa sana katika masahaba wa Mtume Muhammad. Jina la Abu Huraira maana yake baba wa mapaka. Haina maana ya kuwa alizaa mapaka, la. Alikuwa anapenda kufuga paka, na kufuga paka ni halali na hakuna masharti, lakini kufuga mbwa Mtume amekataza, isipokuwa kwa masharti maalum. Mtu ambaye ana mashamba anaogopa manyani na wadudu wengine wanaweza wakafilisi shamba lake, anaweza akamfuga mbwa kwa ajili ya ulinzi. Na kwa kuwa alikuwa akipenda sana kuwabeba, kuwapa maziwa, kuwapa chakula, hata akienda katika darsa za Mtume alikuwa akitembea na paka wake. Mtume akamwambia, amma anta fa Abu Huraira, ama wewe kweli ni baba wa mapaka. Jina hilo likamnasa mpaka hivi leo ni maarufu kwa jina la Abu Huraira, lakini jina lake wa kuzaliwa ni Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Asili yake hakuwa ni mtu wa Saudia, mtu wa Makka na Madina. Asili yake alikuwa ni mtu wa Yemen. Miongoni mwa hadithi alizopokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni hii hadithi inayotuelezea Watu wawili katika wana wa Israel waliokopeshana pesa. Anasema Abu Huraira anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakara anna rajulan min bani Israila sa'ala ba'da bani Israila an yuslifahu 1000 dinar. Bwana huyu aliyekuwa akiomba akopeshwe pesa ili aweze kufanya biashara alikuwa ni maskini sana. Hali yake ilikuwa ni ngumu sana. Maisha yake yalikuwa ni duni sana. Alikuwa ni sa'luk, mlala hoi sana. Akaona bora niende kwa wenzangu niwaombe wanikopeshe dinar 1000 ili niweze kufanya biashara, alafu nitarudisha pesa yao. Siku hiyo akamchagua mtu mmoja katika Bani Israil, katika wana wa Israili wenzake. Akamwona huyu ni mwema, wacha nimuhadithie shida yangu. Akamwambia, lakini yule bwana akamwambia, mimi wewe sikujui. Fa'tini bishuhada ushhiduhum, naomba uniletee mashahidi watakaoshuhudia mimi ninavyokupa dinar 1000. Maana mara nyingi nyinyi watu unapokuja kuomba ukopeshwe, usaidiwe pesa, mnakuja na unyenyekevu wa hali ya juu, mnakuja na ustaarabu wa hali ya juu, mnakuja na akhlaqi njema za hali ya juu. Ukishapewa ni kuingia mitini na kukimbia pesa za watu. Kwa hivyo mimi sikatai wewe kukupa pesa kama deni, kama mkopo, sikatai, lakini leta mashahidi. Na Qur'ani tukufu katika suratu Al-Baqara sura ya pili, aya ndefu kuliko aya zote katika Qur'ani tukufu ndugu zangu, ni aya ya deni. Tena Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, enyi mlioamini mtakapopeana deni, mkopo wa pesa wa mali, faktubuhu, basi andikishaneni. Allah anatujua vizuri sana sisi, sawa si sawa? Ndiye aliyetuumba sisi, na ndio maana asema tuandikishane. Na wengi wetu tunaaminiana. Yule namjua, nikimwambia tuandikishane ataona kama vile simuamini, atakasirika, atanitafsiri vibaya, atanitangazia ubaya kwa watu, ataniambia mimi ninaringa, mimi ninajisikia sana kwa sababu na mapesa. Kwa kuogopa ogopa, hii inaitwa mujamala. Kwa kuogopa ogopa na kuoneana aibu, baadaye ukishampa yeye hatokuangalia tena na hatokuonea aibu, atakusumbua mpaka ubaya utatokea baina yenu. Kule kwetu Tanzania, Dar es Salaam, Dar es Salaam ni jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama. Ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Kuna msemo tunasemaga hivi, ukitaka ubaya dai chako. Ukimkumbusha tu, ndugu yangu, vipi, muda umepita na mimi nina shida, basi ishakuwa ubaya.
Lakini tuwe tuna tabia ya kuandikishana. Aliyetuamuru tuandikishane ni nani, ndugu zangu wa Kinama? Ni nani? Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma, ila ajalin musamman faktubuh. Enyi mlioamini. Wangapi wameamini? Walioamini mkono juu. Allahu akbar. Na mimi insha Allah ni miongoni mwa walioamini. Ikiwa mtapeana deni pesa, mali kwa muda ila ajali musamma, mmepeana kwa muda wiki moja, mwezi mmoja, miezi sita, mwaka mmoja, faktubuhu, andikishaneni. Tena Allah anasema mwandishi, wakili, mwanasheria wenu wa kuandika mkataba ule awe mwadilifu. Waliyaktub bainakum katibun biladli, na andike makubaliano hayo baina yenu mwandishi, tena kwa uadilifu kabisa. Kwa hivyo huyu bwana anamwambia mwenzake, niko tayari kukukopesha pesa ufanye biashara, lakini leta shahidi. Ambaye huyu ambaye anaombwa amkopeshe mwenzake ni mcha Mungu, na yule anayeomba kukopeshwa mcha Mungu. Kwa hivyo wote wawili ni wacha Mungu. Raha tupo hapa. Tazama wacha Mungu walivyokutana hapa. Huyu bwana akamwambia wakafa billahi shahida. Akamwambia sina shahidi, lakini shahidi wangu ni Allah, na Allah anatosha kuwa shahidi. Ndio anakuambia shahidi wangu Allah. Humtaki Allah? Unataka mpaka binadamu ndo waje kuwa mashahidi? Akamwambia sawa, nimekubali na namwamini Allah na nampenda Allah, na umemfanya Allah kuwa ni shahidi wako, basi naomba kafil, mdhamini wako. Mimi sikujui, ukikimbia na pesa yangu najua namkamata nani. Yule bwana akafikiria akasema wakafa billahi wakila, na Allah ndiyo mimi wakili wangu, ndiyo mdhamini wangu. Na Allah anathibitisha kwamba yeye ndio wakili bora, na anathibitisha yeye ndio shahidi bora, na yeye ndio muhasibu bora. Katika Suratul Ahzab anasema wakafa billahi hasiba, na Allah anatosha kuwa hasibu. Katika Suratul Fathi, inna fatahna laka fathan mubina, anasema wakafa billahi shahida, na Allah anatosha kuwa shahidi. Kwa hivyo yule bwana kila akiambiwa leta shahidi, anasema shahidi wangu Allah. Leta mdhamini, anamwambia mdhamini wangu ni Allah. Yule bwana akamwambia sadaqta wa ni'am billah, wa ni'am billah. Akampa dinar 1000, ndugu zangu, na hawajuani. Akamwahidi, nitakurejeshea pesa zako, mali yako, dinar 1000 yako baada ya muda fulani, kwa ule muda ambao wamefanyaje, wamekubaliana. Kisha Allah kamjalia yule bwana kwa imani yake, kwa kumpenda kwake Allah, na hapendi bure bure, hapendi dezo dezo, hasiyo omba omba, anataka umkopeshe atakurudishia. Hivi ndugu zangu wa Burundi, ndugu zangu wa Bujumbura, ndugu zangu wa Kinama, ndugu zangu wa Masjid An-Nabawi, kuna watu wawili. Kuna mtu yeye anaomba kila siku asaidiwe, anakula tu, na mwingine anaomba mkopo ili akurejeshee. Nani anaonekana ana heshima kidogo? Yule ambaye anataka atumie nguvu zake, we mpe, mwezeshe tu, lakini yule mwingine hata kila siku apewe tu. Na ndio maana Uislamu ukawa sio dini ya kuombaomba. Uislamu ni dini ya kufanya kazi na kumuomba mwenzako akukopeshe kitu, pesa, chakula, nguo, si haramu. Mtume wetu Muhammad alikuwa akichukua mkopo wa chakula, akiweka rahani nguo zake, hata kwa maduka ya Wayahudi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida katika maisha. Hata hawa matajiri wakubwa wakubwa mnaoona duniani, na wao wanachukua mikopo. Usione bure, sema mkopo wake si sawa na kwako, mamilioni anachukua, lakini mikopo yao asilimia kubwa ni ya haram, ni ya riba, ndugu zangu. Na Uislamu umekataza riba, na Uislamu unatuambia umkopeshe ndugu yako bila ya masharti ya riba. Na leo kuna Waislamu ukimwambia nipe 50,000 nitakurudishia mwisho wa mwezi, anakwambia ninakupa, lakini ukirudisha rudisha 70. Hiyo ndiyo riba yenyewe na ni haramu, ndugu zangu. Na Mtume anasema arriba 72 baban, riba ina milango 72 au 73. Ule mlango mdogo sana katika riba, ile dhambi ndogo sana anayopata mtu katika riba ni sawa na mtu amemuingilia mama yake mzazi. Hiyo ndo dhambi ndogo sana katika riba. Kwa hiyo watu wenye kupenda kuchukua chukua mariba, tamaa tamaa ya maisha, anataka riba, anaenda banka, anaenda wapi awe na maisha mazuri, huyo anahesabiwa kama kamwingilia mama yake aliyemzaa kabisa. Na tazama Allah anasemaje, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Hakuna mtu aliyechukua riba na akafanikiwa. Allah anaiteketeza mali ambayo ndani yake ina riba, itakosa baraka na yule atakuja kufilisika. Na utasikia siku watu wa benki wanakuja watachukua mpaka vyombo vyake vya ndani, kitanda chake kinachukuliwa, masofa yake, viti vyake, vita, friji yake, friza lake, kila kitu kinabebwa. Kwa nini? Ameshindwa kulipa mkopo aliochukua nani benki. Sasa huyu anamkopesha mwenzake bila ya masharti, anamkopesha Muislamu mwenzake bila ya masharti. Ndugu zangu, baada ya kusema hivyo, fadafa'aha ilaihi ila ajalin musamma, alimpa kwa muda maalum waliokubaliana. Sasa yule aliyetoa pesa, aliyemkopesha mwenzake, yeye anakaa nyuma ya ziwa, yani nyuma ya bahari, nyuma ya maji. Kwa hivyo farakiba albahra fakharaja fi albahri faqada hajatahu. Yule bwana akapanda jahazi. Mnajua jahazi ambayo inatumia mara nyingi kama ile kitambaa sisi tunaita kama mashua kule Tanzania. Ameitumia, akarudi upande wa pili, akaanza kufanya biashara zake. Allah akambarikia kwa sababu anataka kutumia nguvu zake kufanya kazi, anataka ale kwa kutumia jasho lake la halali, na kuomba mkopo si haramu. Allah amembarikia kabla ya kufika ule muda wa kurejesha pesa ya mwenzake dinar 1000, pesa yake imerudi na amepata pesa maradufu.
Muda ulipofika ili ampelekee mwenzake ndani ya ahadi, ndani ya muda waliokubaliana, lazima afanyeje? Avuke maji, eh? Si lazima apande tena jahazi au mashua, avuke amwendee upande wa pili, ampe haki yake. Na Uislamu ni dini ya uaminifu, ndugu zangu. Tazama, amepata na anarejesha pesa yake. Lakini leo mimi na wewe, umma wa Mtume Muhammad, katika sisi kuna matapeli, katika sisi kuna wezi, katika sisi kuna madhulma, madhalim. Anakufata, anakuomba na analia, nisaidie tata, hawa 20,000 tu nitakurudishia. Lakini moyo wake anakwambia ukinipa tu ngoma imetoka. Ni bora umwambie nisaidie kwa leo sina hela ya kula, kuliko kumuomba akukopeshe na huku umekwisha tia nia hautomrejeshea, kwa sababu utakuwa umekula mali ya mwenzako kwa batil. Na Allah anasema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala msile mali zenu nyinyi kwa nyinyi, baina yenu kwa baina, kwa njia ya utapeli na kwa njia ya batil. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Waislamu tuwe waaminifu. Anatuambia Waislamu tuwe waaminifu. Tena katika Sura al-Baqara Allah anasema ikiwa Muislamu mwenzako atakuomba mkopo ukampa, alafu mmekubaliana ndani ya baada ya mwezi mmoja au muda fulani atakurejeshea pesa yako, alafu sisi kule Tanzania tunasema ya Mungu mengi. Inawezekana wewe unapanga yako, Allah naye anapanga yake. Mambo ndio kama mabaya kabisa, tarehe imefika ya kurejesha deni ya mwenzako. Suluhisho ni nini? Ni uende umwambie, sawa. Lakini sisi wakati mwingine mtu anazima na simu. Si suluhisho kukimbia na pesa ya mwenzako, haki ya Muislamu mwenzako. Nenda kamwambie hali yangu ni mbaya. Allah anasemaje? Na akikufuata Muislamu mwenzako uliyomkopesha, kakufuata mwenyewe, akwambia ndugu yangu, ahadi yetu imefika, mambo yangu yamezidi kuwa magumu, Allah anaendelea kunipa mitihani, nivumilie tena kidogo ndugu yangu. Allah anasema mvumilie. Ni Al-Baqara. Anasemaje Allah? Anasema wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, fanadharatun ila maisara wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara, ikiwa ndugu yako uliyomkopesha ahadi yenu imekwisha fika, tarehe imekwisha timia, bado mambo yake magumu, basi mpe tena muda ili Mwenyezi Mungu mpaka ampe wepesi ili akurudishie haki yako. Na Allah anasema wa antasaddaqu khairun lakum, na mkisema wa antasaddaqu, na mkisema umsamehe umpe sadaka, utasaddaq ni bora kwenu. Hii haina maana ya kuwa, maana kuna watu wajanja sana kama sungura, anaweza akachukua pesa kwa mwenzake, ahadi ikifika na mambo magumu, nipe tena wiki moja, mambo magumu, kumbe moyo wake anaomba yule amsamehe. Hapana, kwa nia hiyo Allah hakubali. Wacha mwenyewe yule anuie kukupa sadaka, na ikiwa hawezi kukupa sadaka ni haki yake na hapati dhambi kukudai. Kudai cha kwako sio vibaya, ni halali yako. Kwa ndugu zangu, kilichofanyika hapa, Uaminifu. Hawajaandikishana, anaweza kumruka, anaweza kumshinda, lakini kumbuka ya kuwa kamfanya Allah kuwa shahidi wake na mdhamini wake. Kwa hivyo akafika mpaka baharini, anataka kukodi jahazi apande avuke upande wa pili. Kama sisi kule kwetu Tanzania, ukitaka kwenda Zanzibar lazima uje Dar es Salaam. Dar es Salaam uende sehemu inaitwa Posta. Pale Posta uchukue boti upande uelekee Zanzibar. Kutoka pale Dar es Salaam mpaka Zanzibar kwa boti ambayo inakimbia spidi ya haraka ni kama masaa mawili. Kwa hivyo anatafuta boti, jahazi, mashua ili aweze kupanda aende ampelekee mwenzake nini? Pesa yake. Kwa nini? Ahadi ni deni. Na Allah anasema wa awful ahda innal ahda kana mas'ula, natekelezeni ahadi jamani, hakika ya ahadi ni yenye kuulizwa. Na Allah anasema Muislam, mkiaminiana na Muislamu mwenzako, jitahidi uwe mwaminifu, usiende kinyume na yale makubaliano, usimruke Muislamu mwenzako. Allah anasema miongoni mwa sifa za waumini wa kweli katika suratu Al-Mu'minun, Allah anasemaje? Anasema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, na waumini wa kweli ni wale ambao amana zao walizopewa wanazichunga sana na ahadi zao wanazichunga. Na Allah anasema tena katika Qur'ani tukufu, Waislamu tukipewa amana tuwe wepesi wa kurudisha amana kwa wenyewe. Allah anasemaje? Inna Allaha ya'muru an tuaddu al-amanati ila ahliha, hakika ya Allah anaamrisha amri hiyo ya kwamba rejesheni, rudisheni amana kwa wenyewe. Na ukimwona mtu harudishi amana anayopewa, kazi yake ni tapeli, anawazika wenzake, yani anawadhulumu wenzake, ujue huyu ana alama miongoni mwa alama za kinafiki. Ayatul munafiqi thalatha, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana. Alama za mtu mnafiki ni tatu: akiongea husema uongo, akiahidi hatekelezi, anakwenda kinyume na ahadi, na akiaminiwa anakhini, anakhadai, hawi mwaminifu. Kwa hivyo kufika baharini, siku hiyo bahari ilichafuka sana ndugu zangu, boti zote, mashua yote yamesimamishwa, hakuna safari. Na yule aliyemkopesha mwenzake, tarehe ilipofika, na yeye amekaa upande wa nchi yake, upande wa ardhi yake, upande wa mtaa wake, anasubiria, yuko baharini, anasubiria boti, meli, mashua, saa ngapi itaingia ili apokee pesa yake aliyomkopesha yule mtu. Na kwa kuwa meli hazitembei na mashua hayatembei na majahazi hayatembei, manake pesa yake ataipata, na akipata hatopata ndani ya ahadi, si ndio? Ahadi ni siku ile, lakini hakufanya makusudi yeye kuvunja ahadi, bali imetokea nini? Dharura. Wadharuratu tubihu almahdhurat wadharura tuqaddaru biqadariha, kama walivyosema watu wa usul. Alipofika baharini pale, hamna jinsi ya kwenda, hawezi kujirusha kwenye bahari akaoga, atakufa, masafa marefu sana. Akasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, mja wako fulani, kumbuka nilimuomba anikopeshe pesa. Anasema katika maneno ambayo ni mazuri kabisa kabisa kabisa, anasema Allahumma innaka qad alimta anni istalaftu min fulanin 1000 dinar fasalani kafilan qultu kafa billahi kafila faradiya bidhalika wasalani shahidan faqultu kafa billahi shahida faradiya bidhalika wa inni qad jahadtu an ajida markaban ab'athu ilayhi billadhi lahu falam ajid markaban wa inni istawda'tukaha thumma rama hadhihi alkhashaba fil bahri. Alichofanya, amechukua kipande cha mbao. Unajua mbao eh? Ubao hivi mkubwa, ubao mkubwa kabisa. Akachukua ule ubao katikati hapa ameupasua. Mnajua hata fundi seremala si anapenda kupasua mbao, alafu anachukua mbao nyingine anaingiza ndani yake, anagandisha na gundi kama hivi. Si mnaona hizi? Eh? Si mnaona hizi eh? Hizi imetobolewa, imeingizwa nyingine, anagandisha na gundi. Kwa hiyo akatoboa akatoboa mpaka imepatikana shimo kubwa ndani. Akachukua dinar 1000 akaingiza ndani ya ubao ule. Kisha alichofanya ni kuziba na gundi. Gundi tunafahamu eh? Amebana vizuri. Kisha akamwambia, ya Rabbi, wewe unajua mja wako fulani amenikopesha dinar 1000 na akaniomba shahidi, nikasema wewe ndiyo shahidi wangu, unatosha kuwa shahidi wangu. Akaniomba mdhamini, kafili, wakili, nikamwambia wewe ndiyo wakili wangu na mdhamini wangu, na unatosha kuwa mdhamini wangu. Ya Rabbi, na mimi nimejitahidi sana nimrudishie haki yake, lakini kama unavyoona bahari leo imechafuka, ziwa leo limechafuka, hatuwezi kusafiri, na mja wako ananisubiri kwa vyovyote, yuko upande wa pili, ataniona mimi ni tapeli, ataniona mimi ni muhuni, ataniona mimi sina dini, ataniona mimi sina imani, ataniona mimi sina amana. Ya Rabbi, kwa kuwa wewe ndio shahidi wangu na wakili wangu, mimi nasema pesa yangu nimeingiza ndani ya ubao huu na naitupa baharini, na nakuomba wewe uwe mlinzi, ulinde ubao huu na ufikishe amana kwa yule muhusika.
Takbir.
Tazama imani ndugu yangu. Wewe unaweza kusema huyu mjinga kweli kweli, huyu anatupa pesa yake baharini, pesa itaendaje? Lakini tatizo ni imani ndugu zangu. Hatuna imani sisi Waislamu. Wallahi imani zetu 90% Waislamu wa zama hizi imani zetu ni dhaifu sana. Na ndio maana maisha ni magumu sana. Ukimtegemea Allah jalla fi ulah, basi Allah atakuwa pamoja na wewe. Ndugu zangu, huyu bwana kamweka sana Allah mbele. Huyu bwana kamwamini sana Allah. Huyu bwana kamtegemea sana Allah. Na msikilize Allah anasemaje juu ya yule ambaye siku zote anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika suratu Talaq anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Na atakayemtegemea Allah, Allah anamtosha.
Tena inna Allaha balighu amrihi, Allah ana uwezo wa kulifikia jambo lake, kufikia shida yake, kufikia haja yake. Hakuna jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala linamshinda. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Tena Waislam, Allah akatuambia wa 'ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na juu ya Allah waumini jamani wategemee ukweli wa kutegemea. Tena kuna aya nyingine akasema wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, na juu ya Allah tegemeeni kama nyinyi kweli ni waumini. Hata Mtume Muhammad Allah anamwambia amtegemee nani? Amtegemee yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratul Furqan Allah anamwambiaje? Anamwambia watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, ewe Muhammad mtegemee na tegemea juu ya yule ambaye daiman wa abadan yuko hai na hafi. Nani ambaye yuko hai daiman wa abadan na hafi? Ndugu zangu, ukimtegemea anayekufa mambo yako yatakufa. Man i'tamada ala malihi qalla wa man i'tamada ala ilmihi dhalla wa man i'tamada ala sultanihi zalla wa man i'tamada ala sultanihi zalla wa man i'tamada ala nnasi malla wa man i'tamada ala Allahi fala qalla wala malla wala zalla wala ikhtalla. Mwanachuoni mmoja anasema man i'tamada ala nnasi malla, mwenye kutegemea watu mambo yake yatamwelemea, yatamshinda na atashindwa kufanikiwa. Wa man i'tamada ala malihi qalla, atakayetegemea mapesa yake kwamba mimi nina pesa sana bwana, hata nikija kufilisika sio leo wala kesho, basi mali yake itafilisika tu, hakuna kitakachodumu zaidi ya Allah. Wa man i'tamada ala sultanihi zalla, atakayetegemea cheo chake ataanguka, atatereza tu, ataanguka mpaka chini. Hakuna cheo kilichodumu ndugu zangu duniani. Niambieni kiongozi gani aliyodumu katika kiti milele? Wa man i'tamada ala aqlihi ikhtalla, atakayetegemea akili yake, mimi nina akili ya kuzaliwa na ya kusoma, mimi bwana ni profesa. Anasema mwanawachuoni huyu atakuwa chizi siku moja, atachanganyikiwa tu. Kisha akasema waman i'tamada ala Allahi, atakayemtegemea Allah fala qalla, hatofilisika, hatopungukiwa, wala zalla, hatoanguka, hatotereza, hatoshuka hishma, wala dhalla, wala hatopotea, wala malla, hatoelemewa, wala ikhtalla, na hatochanganyikiwa. Walidhalika wanyama wanaishi maisha mazuri kuliko mimi na wewe. Mnyama nani kashai kusikia kunguru presha yake iko 200 kwa 180? Eh? Nani kashai kusikia habari hiyo? Kwamba bwana kuna habari bwana, kuna mnyama presha imempanda bwana, na presha yake iko juu sana kwa sababu ya madeni, kwa sababu ya riziki, watoto wanapata njaa, kwa sababu mke wake anajifungua hana hela ya hospitali. Nani kisha kusikia habari hiyo? Anasemaje Mtume katika hadithi iliyo sahihi? Anasema Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau nyinyi mngemtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, mngelikuwa ni mna imani kweli kweli ya kumtegemea Allah, la razaqakum, Allah angekupeni riziki bila ya hisabu, kama yarzuqu taira, kama anavyomruzuku ndege, taghdu khimasan wa taudu butana. Ndege anatoka asubuhi kwenye jumba lake, kwenye tundu lake, kwenye chumba chake, kwenye ushi yake, anakwenda hali ya kuwa tumbo lake liko tupu, anarudi ameshashiba. Ndege anafanya kazi kwenye ofisi gani? Njiwa anafanya kazi wapi? Serikalini? Kunguru anafanya kazi kwenye kampuni ya magari. Asubuhi wanatoka na hawajui wanaenda wapi kutafuta riziki, lakini Allah anawapa riziki waja wake wale, viumbe wake wale. Kwa nini? Kwa sababu wanyama wale mashaallah wanamtambua Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mtoaji wa riziki. Kwa hivyo ndugu zangu, yule jamaa upande wa pili ni nani? Upande wa pili, mimi leo nafanya hii kuwa ni darsa, kwa hivyo wakati mwingine nitauliza swali, naomba nijibiwe. Yule upande wa pili, yule upande wa pili wa ziwa, upande wa pili wa bahari, ambaye anasubiri mzigo wake ni nani yule? Aliyekopesha, aliyekopeshwa? Aliyekopesha, aliyetoa pesa. Ikabidi asubiri pale stendi ya majahazi pale bandarini, anajua jahazi itakuja, atachukua pesa yake. Amekaa, amekaa, amekaa mpaka amechoka, giza inaingia, akawa anaingia kwenye maji kidogo kidogo, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Manake nini? Anatazama tazama, au sioni vizuri, wanakuja. Mwisho akajikuta kaingia kwenye bahari mpaka kwenye magoti yake. Baridi ikaanza kumpiga, akakata tamaa. Kakata tamaa. Ghafla akaona ule ubao mkubwa unakuja mpaka kwake, unaletwa na mawimbi ya bahari, unamgonga kwenye miguu yake. Ubao unaendeshwa na nani? Bismillahi majreha wa mursaha. Akasema bora nichukue huu ubao nimpelekee mke wangu atumie kama kuni, na mimi niweze kuota moto. Bado tunaendelea na kisa cha ajabu na kisa cha kimataifa na kisa cha kiimani na kisa chenye kusisimua baina ya watu wawili katika wana wa Israel waliokopeshana. Ahadi ilipofika, kila mmoja amejiandaa, wa pili amekaa upande wa pili anasubiri chombo kifike bandarini apokee mali yake, na wa kwanza baada ya kushindwa na kutuma amana ile, na amemkabidhi amana nani ndugu zangu? Amemkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ukimkabidhi kitu, huwa alladhi la tadhi'u wadai'uhu. Allah akikabidhiwa kitu, kile alichokabidhiwa hakipotei. Na ndio maana katika sunna tumefundishwa unaposafiri, nyumba yako, mali zako, watoto wako, familia yako, wazee wako, ndugu zako, wakabidhi kwa nani? Unawaambiaje?
Astaudiukumullah alladhi la tadhi'u wadai'uhu, na kuacheni na kukabidhini kwa Allah ambaye hapotezi na havipotei vile ambavyo anakabidhiwa. Kwa hivyo huyu amekata tamaa, ametuma pesa kwa njia ya kimataifa ya mbao express, hajatumia sanduku ya posta, hajatumia DHL. Haya, nikumbushe nini nyingine inaitwa Western Union, nini nyingine MoneyGram, nini nyingine M-Pesa, T-Pesa. Sio M-Pesa peke yake, kuna M-Pesa, kuna T-Pesa, kuna B-Pesa. Hajatumia chochote cha viumbe. Katumia nini? Katumia ubao M-Pesa ya Allah. Ndugu zangu, yule wa upande wa pili baada ya kusikia baridi akaona wacha nichukue ubao huu ni ukate kate nimpe mke wangu aifanye kuwa nini? Kuni, na mimi niweze kuota moto. Kuota moto, mnajua watu wa Burundi eh? Yaani nasikia baridi mpaka nipate joto la moto. Wakati wanapasua ubao, wanakuta ndani ya ubao kuna nini? Pesa. Shilingi ngapi? Dinari 1000 ambazo alimkopesha nani? Yule mwenzake. Fastaghrab, akashangaa sana, haamini. Akasema, ama kweli yule jamani mwaminifu, ama kweli yule jamani mtu wa Mungu, ama kweli yule jamani mcha Mungu, ama kweli yule jamani walii wa Allah. Amemfanya Allah kuwa shahidi wake, akamfanya Allah kuwa kafili wake, mdhamini wake, na pesa niliyompa nimeletewa, sijui nani kaniletea, hata sijui pesa imetoka wapi, lakini mimi naona Allah ambaye mja wake alimuamini, ukweli wa kumwamini, alimtegemea, ukweli wa kumtegemea, ameshamlipia pesa yake. Kesho yake ndugu zangu, bahari ikatulia, ikawa shwari. Yule dinar 1000 aliyokopeshwa alipozalisha, masha Allahu, Allah alimpa nini? Pesa nyingi kidogo eh? Kwa hiyo bado anayo hela nyingi, mfuko umejaa. Akasema wacha leo nipande, nichukue boti au jahazi au mashua, niende nimpelekee yule jamaa pesa yake. Inawezekana ya Mungu mengi pesa haijafika. Tazama, bado anaumiza kichwa mali ya mtu. Lakini leo sisi unaswali sala tano, sala tano unaswali, unakula mali ya mayatima. Sala tano unaswali, unakula mali ya nyumba ya Mungu, msikiti. Sala tano unasali, unakula mali za umma, unaletewa tiketi za hija, unaletewa futari za Ramadhani, unaji peke yako tu. Watu hawajui kuna pesa zao uliletewa na Waislamu uwape. Waislamu hawajui, lakini nani anajua? Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu halali wala asinzia, anajua kila kitu, kwamba hii mapesa yote tu ya haramu, ya umma, ya maskini, ya mafukara, mayatima, wajane. Wako watu tena kwa mgongo wa dini wanakula mali za umma. Ni aibu kubwa sana mtu ambaye anakuwa ni kioo cha jamii. Waislamu wanamwona ni kiongozi, wanamwona mwalimu mzuri, wanamwona shekhe, wanamuona imamu, wanamuona mufti, wanamuona kadhi, wanamuona kiongozi, wanamuona khalifa, wanamuona amiri, alafu mambo yake ya kona kona haijanyoka, haiko straight. Aibu kubwa sana. Allah tustiri ya Rabb.
Kwa hivyo ndugu zangu, siku ya pili akapanda nini? Jahazi. Yule jamaa siku ya pili amekaa kule upande wa pili anasubiri pesa yake. Hasubiri tena, pesa yake amekwisha pata, hana shida. Huyu jamaa alipovuka upande wa pili anamtafuta. Sasa alipomtafuta, sikiliza maneno mazito kabisa ambayo yaliyotokea baina yao. Akamwambia, alipokutana naye akamwambia, ndugu yangu, wallahi ma ziltu jahidan fi talabi markabin liatika bimalik, naomba unisamehe sana, ahadi yetu ilikuwa ni jana, na kwa vyovyote ulinisubiri sana, ulipata tabu sana. Mimi ni Muislamu, mimi namuogopa Allah, mimi niko tayari kulala na njaa, lakini nisile kitu cha haramu, na shahidi wangu ni Allah, nimemfanya wakati unanikopesha. Wakili wangu, kafili wangu, mdhamini wangu ni Allah. Siwezi kukutapeli, siwezi kukufanyia khiana, siwezi kukufanyia khadaa. Jana we mwenyewe uliona hata upande wa kwenu mashua na majahazi yalikuwa hayaji huku, na ya kwetu yalikuwa hayaendi huku, kulikuwa na mchafuko wa bahari sana. Nisamehe sana ndugu yangu, pesa yako hii hapa. Nasema fama wajadtu markaban qabla alladhi ataitu fihi, nimekosa kitu namna ya kufika kwako. Yule bwana sasa, yule bwana upande wa pili ataficha kwamba nilipata kwa mane nini? MoneyGram au kwa Western Union ya Allah, nimepata kwa M-Pesa ya Allah, nimepata kwa Airtel Money ya Allah, nimepata kwa DHL ya Allah. Ataficha haya? Na mimi na wewe ingekuwa ungesemaje? Ungesema kumbe ile pesa hajatuma yeye, si ndio maana akaja. Ile ilikuwa ni bahati yangu. Cha kuokota sio cha kuiba, mwenye mali ni mjinga. Maana huu ni msemo wa Kiswahili kule kwetu sisi tunao msemo huu. Wewe ukiokota okota kitu tunajua cha kwako. Watu wanaokota mpaka saa msikitini sehemu ya udhu, anauminya anaficha. Bahati yangu hiyo. Anachukua simu anaficha ndani. Bahati yangu, bahati yako moto unachukua ujue. Msikiti siku ya kiyama utakuwa na ulimi, utasema mwizi yule alikuwa akiiba ndani ya msikiti. Leta mbele, mwambie imam kuna Muislamu kaacha kitu. Itakupeleka wapi ndugu yangu simu? Itakupeleka wapi saa ndugu yangu? Itakupeleka wapi mali ya ndugu yako? Hakuna kitu kibaya ndugu zangu kama dhulma. Dhulma ni kitu kibaya sana. Kula haki ya mtu wallahi ni kitu kibaya sana. Akamwambia sasa yule jamaa atapokea pesa au atasema? Akamwambia hal kunta ba'athta ilayya bishay, kwanza kabla hujanipa hiyo pesa nikuulize, jana ulinitumia pesa? Nitakutumia kwa njia gani? Western Union hatuna, MoneyGram hatuna, M-Pesa hatuna. Lakini jamaa wana imani, anajua iko MoneyGram ya Allah, iko M-Pesa ya Allah, iko Western Union ya Allah. Tit for tat express inafika. Anamuuliza sasa yule jamaa yule ambaye ndo anadaiwa, na yeye amejibu nini? Maana ingekuwa sisi tungetegana tegana pale, unamtega tega kimachare machare, unamwangalia subiri kwanza nisikuropoke kwanza, nataka kuilinda ile hela. Haki ya Mungu. Akamwambia hivi, hal kunta ba'athta ilayya bishay, umenitumia kitu wewe jana? Wewe hujaja, lakini mimi mbona nimepata kitu? Lakini hakutaja kitu gani. Yule bwana akamwambia, alam ukhbirka anni lam ajid markaban qabla hadha alladhi ji'tu fihi, Si nimekwambia ya kuwa jana nimeshindwa kufika kwako, mawasiliano yalikuwa mabaya, nilikosa usafiri, maji yalichafuka. Sasa nimekutumia vipi na mimi mwenyewe nimekuja?